Kuja usiku yote mpaka kucha, tumefika asubuhi hapa, tumetembea miguu.
Eh. Kutoka wapi?
Mai-Mahiu.
Hao watu wote, nyinyi wote mmetoka Mai-Mahiu.
Tumetoka Mai Mahiu.
Mlikuwa mnataka kuja kuona nani?
President.
President Uhuru. Huyo ndio atamalizia sisi shida yetu.
Shida yetu, kwa sababu tumeumia, tumeumia sana sana, watoto wameteseka, watu wamekufia kwa hema, hatuna usaidizi yoyote.
Tumejaribu katika ofisi yote, tumeshindwa sasa. Tumekaa kwa kambi miaka 6, hakuna kusaidiwa.
Sasa tunaenda kwa kila ofisi, hatuna usaidizi yoyote. Sasa tulikuwa tunataka mwenye tulichagua president akuja tutatulie hii shida, kwa sababu shida imekuwa nyingi sana, na lakini tulimchagua awe kama anatusaidia, na sasa hakuna usaidizi yoyote yenye
Hakuna ofisi yenye hatujaingia.
Sisi ni IDPs kutoka Mai Mahiu na sisi bado tuko kwa hema.
tumepata. Sasa tunataka mheshimiwa
Tumekuwa miaka yote tangu 2008 na serikali inasema hatupewi chakula hata ofisi yoyote.
Uhuru atusaidie kwa sababu hiyo shida imekuwa nyingi sana. Kwa muda wa miaka 6 hema ikiwa imeraruka, hamuna usaidizi yoyote, hakuna chakula yenye mnapewago, wala hakuna hata pesa ambayo mnapata hata ya kwenda hospitalini.
Tukakuja tukapewa hema na UN. Saa hizi imeraruka, hatujailetewa hata nini. Sasa tumekaa na tumekuja hapa tumekasirika, kwa maana watu IDPs wengine wamejengewa, walipewa 35 wakanunua plot, wakaona pahali ya kujenga, wakakuja wakajengewa na Afrika wakashikana na serikali.
Watu wanaumia mpaka wanakufa, watu wetu wamelala huku wakiwa mahututi, hawana usaidizi yoyote. Sasa tunataka serikali, kama sisi sio wananchi wa Kenya, itusafirishe nchi yetu na ili tukaweze kusaidika tukiwa huko, kwa sababu hii shida imekuwa nyingi sana.
Sasa wako kwa nyumba ya mawe.
Tukiwa watoto wetu hata hawana masomo, president wa kesho tutatoa wapi kama watoto wetu wanarandaranda kila pahali kwa sababu hawana elimu?
Bwana Uhuru, President Uhuru akakuja, huyo mwenyewe sisi tulimchagua sisi wote pamoja, hakuna mtu mwenye alikuwa nyuma.
Sasa ndio unaona tumekaa hapa, hatuna mavazi, hatuna cha kukula, hatuna chochote, hatuna makao, tunakaa kwa makaratasi, na nchi yetu ina utajiri ya kutosha, na sisi tunakula shida.
Akakuja akatupatia 400,000, tukarudi mawe wameletewa 400,000 na chakula tena wakaletewa nyumbani tena. Hata hii mwezi juzi wameletewa tena chakula tena.
Ikiwa nchi yetu, kama sisi sio wananchi wa Kenya, tunaomba nchi yetu sasa itupeleke nchi yenye tulio ya kwao ili tukaweze kusaidika.
Sasa tunakuja kama tumekasirika, tunajiuliza sisi ni wana Kenya ama sisi ni wa wapi?
Sasa ndio umeona watu wamekaa chini hapa, tunakujaga tunaongeleshwa na tunajaribu kuvumilia, tunaingiaga kwa kila ofisi, tunakuja tunaambiwa mambo yetu inashughulikiwa.
Tumekuja mguu, ndio tumekuja mguu. Sasa tulianza safari jana saa 9 ndio tukakuja sana, kwa maana tunaogopa serikali, kwa tunapitia kwa bush, sasa tunakuja tunafunjika, na hata tumewacha wamelala mahututi, hata
Tumeambiwa kwa miaka 6 tunashughulikiwa na hatujaona usaidizi yoyote. Sasa tumeamua hata afadhali tukufie hapa, tukae hapa, tukufie hapa, kwa sababu hakuna mahali pengine pa kuenda.
mtu anasukumwa.
Sasa tufika hapa asubuhi, alafu tuone kama tutashughulikiwa.
Wanakula tu na waajiriwa. Kwa nini kuliambiwa wakakae huko kwa hawa mafathers, na mafathers ni wa Kenya, na sisi hatutaki kuwekwa vizuri. Sasa sisi hatuna jambo ingine, hata mahali yako. Mimi naomba tu wapi akuja tu, kwa maana sisi hatutatoka hapa, hatutatoka.
Tutafanya nini? Juu kwenye tulikuwa tunaishi tumefukuzwa na serikali ya Kitui, tukatoka tukakaa kando ya mto. Bado penye tunakaa saa hii wametupea notisi ya wiki moja tutoke, hatujui tutaenda wapi.
Moja.
Watoto wako huko wanahangaika. Tulikuwa tumejenga mashule, watoto wa standard 8 hawakufanya mtihani, wamekataa na registration.
Hata watoto wetu hawakufanya mtihani.
Watoto wako hapo hawajasoma. Sasa sisi tunakaa hapo tunalea wenzi, tuende wapi? Sisi ni wajinga, hatukusomesha wenye wametuzaa, hatujui wako wapi. Tulee wajinga, tutasaidika aje?